Sasa leo tumekuja na zile bidhaa zetu incubator mashine kwa ajili ya kutolesha vifaranga. Hizi ni mashine za mayai 30 ambazo zimefika leo dukani kwetu. Mashine zinatumia umeme na solar, warranty ni mwaka mmoja mzima. Sasa leo tutaonyesha namna fupi ya jinsi ya kuioperate hii mashine pindi unapokuitumia, pindi unapoipata unahitaji kuitumia. Hii ndio incubator zetu ya mashine ya mayai 120. Incubator hii tunaifungua kama unavyoona mbele yako, inatumia umeme na solar. Mwanzo kabisa wa incubator lazima uikute ikiwa kwenye box, ina maana incubator ikiwa bado mpya na ipo sealed. Ina maana tutaifungua hapa, tutatoa hii box yake. Sasa hii ndio incubator kamili. Hii box nyeupe huwa haitoki, inabaki box kama box hii nyeupe, ambayo hii sababu ama faida ya box hii ni kuzuia kuna plastiki ndani isipasuke pindi inapokuwa bahati mbaya imedondoka ama bahati mbaya imepita sehemu yenye mkwaruziko, yenye mchuniko. Huu ni wavu ambao tutaelezea baadaye faida yake ama umuhimu ndani ya mashine. Pia tuna hii cable haya, ambayo cable hii ni kwa ajili ya kutumia kwenye umeme. Hii ni cable ya AC. Okay, tunafungua hii ndo mashine yetu. Kama unavyoona tunatoa lailoni kumaanisha kwamba ni kitu ambacho ni new brand na tumekifungua sasa hivi toka kimetoka kiwandani. Ina maana ni kitu ambacho kipo sealed. Hii ndo mashine yetu unayoiona, ambayo inakuwa ina feni, ambayo hii feni inazunguka kwa ajili ya kusambaza joto ndani ya mashine. Pia ina hii heater hapa, pia ina vitu vingi tu hapa tutaona mbeleni. Inakuwa pia tuna hii manual book. Hii manual book ni kwa ajili ya maelekezo jinsi ya kutumia, ambayo manual hii imekuja kwa njia kidogo ya lugha zetu, lugha ngeni, lakini mwenye uwezo wa kuisoma pia anaweza akaisoma akaelewa jinsi gani ama namna gani kinachozungumziwa humu ndani. Pia tuna hii diffuser, hii infusion. Infusion hii ni drip, ila hii drip hainaga maana sana kwenye mashine kwa sababu mashine inatumia maji na maji inatakiwa iweke maji mara moja kwa siku, lakini infusion hii ama drip hii huwa inadondosha maji muda wote, ambapo hiki kitendo kinasababisha mashine kuharibika kwa sababu haihitaji maji muda wote, inahitaji maji kiasi kwa muda mwafaka. Kwa hiyo mara nyingi sana haina kazi. Kama utatumia utaponunua mashine hii kama mteja wetu, tukihitaji tukuelekeza jinsi ya kutumia, lakini huwa haina maana kubwa sana kwani inaharibu mashine. Kwa hiyo maana hii tunaweza tukaitupa, haina sababu. Pia tuna hivi vichupa ambavyo vichupa ndio vya maji tutumika kuwekea ndani ya mashine. Ila hivi vichupa pia nitaelezea mwishoni kazi yake. Pia tuna huu waya ambao kama tulivyosema hapo awali, mashine hii inatumia umeme na sola na betri ya gari, ambayo sola inatumia wati 60 na betri ya gari kuanzia ni 70. Kwa hiyo hii sola ama hii cable ya sola tunatumia kwenye sola ama kwenye betri ambayo utachomekea hapa hivi. Baada ya kuchomekea hapa, then hizi pacha mbili huku utachomeka kwenye ncha za betri ambao ni asi na chanya. Nafikiri hadi hapa nimeshaeleweka kwenye upande wa sola. Pia kuna hii box hapa. Hii box haina kazi. Okay. Mashine ipo hivyo ndani. Mashine ndani ipo hivi, ambayo ina hivi virungu, ambayo virungu ndio kama tray za mayai tunatumia kuwekea mayai hivi virungu. Kwa hiyo utavipanga kwa usahihi.
Pia hivyo.
Ya ipo nyuma yangu. Utapanga kwa usahihi. Chonde chonde, chunga hizi rola zisipishane. Ina maana kila moja ikae kwenye njia, kila moja ikae kwenye njia. Pindi rola hizi zinapopishana, kumbuka kwa mashine itageuza sawa mayai, lakini hizi rola zinapokuwa zipo kwenye njia zitashindwa kugeuka, inashindwa hizi rola zitashindwa kugeuka. Na maana zikishindwa kugeuka hizi rola na mayai hayatogeuka. Na asipogeuka, ina maana mayai haya hayatopokea joto kwa pande zote mbili. Kwa maana hivi ndivyo rola itakavyokuwepo, na mayai yatapangwa hapa katikati ya hizi rola. Ina maana kati ya rola na rola yai ndio litapangwa. Mfano, na hili yai letu hapa la kuku ambalo linaonyesha namna gani ambayo itakaa katikati ya rola na rola. Tunaanza mfano tunaanza kuweka mayai leo, ina maana yai letu itakaa kwa muundo huu. Hivi ndivyo yai litakalokaa na jinsi itakavyogeuzwa, itageuzwa yenyewe mashine, wewe utasubiri tu vifaranga. Kwa hiyo ina maana hivi ndivyo yai itakavyokaa. Kwa hiyo itakizungumzia jinsi gani mayai yanavyokaa, jinsi gani mashine hii inavyooperatiwa na jinsi gani mpaka pale vifaranga vinapototolewa, na vitapototolewa jinsi gani ya kuvitunza kwa siku ya kwanza kabisa kutokea vimetotolewa. Kwa maana hivi ndivyo tutaweka mayai. Tuwashumu ndo tunaanza kutumia mashine hii na tumeweka mayai yetu hapa, mayai 30. Tunaanza kukaa ile yetu hapo moja kwa jinsi ya kufunga. Tuna ua tunauona hapa. Ua ni kwa ajili ya mota, ambayo hii mota ni hii hapa. Hii mota ni kwa ajili ya kugeuza mayai. Ina maana nyaya yake ni kama tunavyoona hapa, huku chini ni mwili tu, ila kichwa ama head ipo huku juu. Umeme unatoka huku juu kuelekea huku chini. Huku chini hamna umeme, umeme unatokea huku juu. Ina maana kuna hii nyaya hapa, kama tunavyoona hapa. Hii nyaya itachomeka kwenye hii nyaya ya mota nilivyosema hapo awali, ambayo hii nyaya ya mota ndio kwa ajili ya kuzungusha mayai. Kwa tutachomeka hapa. Baada ya kuchomeka, tutafunga mashine yetu kwa usahihi na usawa kamili. Mashine itaonekana kama hivi baada ya kufungwa. Sawa? Kwa mashine itakapofungwa hivi, tutatumia hii waya kwa ajili ya umeme. Kama utakuwa hauna umeme nyumbani kwako ama mazingira uliopo, mazingira unataka kutumia mashine hiyo hamna umeme, kuna sola ama kuna betri ya gari, basi tutatumia hii hapa ambayo hii itachomeka kwenye hii nafasi yake hapa, hii kwenye nje yake, then tutaplace kwenye hizi pacha mbili kwenye betri ya gari ama kwenye sola, ili tuweze kufanya hivyo mashine iweze kufanya kazi kwa usahihi. Lakini kama kwa wale wenye umeme hana sola wala hana betri ya gari, basi tutatumia hii cable hapa, ambayo hii itatumika huku kwenye socket ya ukutani ama kwenye cable. Then hii ni njia ambayo utachomekea kwenye hii mashine sasa, ambayo utachomekea hapa, ambayo hii inafanana sasa na ile ya sola, ile cable ya sola. Kwa baada ya kuchomeka hapo, itabidi tu set, ambapo mashine hii ama mayai yanakuwa kwenye mashine itajiwe na joto kuanzia nyuzi joto 38.7 na unyevunyevu 60, ambayo joto inaonyesha upande huu hapa, ambayo joto inaonyesha 38.7 na unyevunyevu unaonyesha upande huu ambao unyevunyevu utasoma 60 kuanzia siku ya kwanza mpaka siku ya 18. Lakini siku 18 na kuendelea mpaka siku 21 kwa upande wa mayai ya kuku, na maana joto litashuka itakuwa 37.8 na unyevunyevu utapanda utakuwa 70. Na maana joto itakuwa litashuka na unyevunyevu utapanda. Hivi ndivyo joto linatakiwa lisetiwe. Na hii button hapa imeonyeshwa balbu, ambayo hii button hapa imechorwa balbu, kuna hii balbu ambayo baada ya kubonyeza hapa hii balbu itawaka, ambayo balbu hii kazi yake ni kupima mayai. Tutapimaje yai hapa? Nitaenda kuonyesha kidogo jinsi gani ya kupima mayai. Baada ya kuwasha mashine na unahitaji kuweka mayai, na yai linapimwa kabla ya kuingia kwenye mashine. Ina maana utaweka ile yai hapa juu. Baada ya kuweka hapa juu, utabonyeza hii button ambayo imechorwa balbu. Ile taa itawaka, ambapo ule mwanga utapiga kutoka chini kuflow kuja juu, kupiga kwenye yai kuja juu, ambao tutaona yai vizuri. Wengi sana kwa njia ya kienyeji tumezoea yai kulichukua na tunaliweka juu kuakisi mwanga wa jua tuone ni zima au bovu, lakini kwa staili hii ya kwetu tunaweka hapa. Ina maana ule mwanga utakaopiga kutoka chini kuja juu, tutambua yai ni bovu ama sio bovu. Na utajuaje yai zima ama sio zima? Yai likiwa zima linatakiwa liwe njano lote, na yai likiwa bovu linakuwa lina kigiza katikati ya yai, ina maana yai hilo kidogo haliko sahihi ama haliko sawa, ina maana ni bovu. Baada ya hapo kupima yai yote, ile button utaizima kwa sababu kwa muda huo na kwa kipindi hicho pia itakuwa haina kazi yoyote, kwa sababu tayari kazi yake ni kupima mayai na mayai yashapimwa na yapo ndani ya mashine. Na jinsi ya kuseti, kuna button imeandikwa hapa set, tutabonyeza hiyo set na tutaseti joto ambayo joto itakuwa 38.7 na unyevunyevu atakuwa 60. Baada ya hapo mashine itakuwa complete. Ili mashine iweze kuzungusha sasa mayai ama mota iweze kuzungusha mayai. Baada ya kuseti hapa na baada ya kuweka mayai ndani kila kitu, tutabonyeza alama kujumlisha. Bonyeza alama kujumlisha, kuna vitaa vyekundu viko hapa juu. Vitaa vyekundu vinawakaga viwili, ambacho ni kimoja kimechora alama ya moto na kingine kimechora alama ya kimshangao. Hivi ndio vitambo vinawakaga muda wote, ambapo vile alama ya moto inamaanisha ni joto, na hii alama ya mshangao inamaanisha ni unyevunyevu. Hii alama ya balbu hapa inamaanisha ni hii balbu. Baada ya kubonyeza hii button, ikiwaka hii balbu ina maana hiki kitaa chekundu chenye hii alama ya taa kitawaka. Sasa hii alama inaonyesha kama yai ina mishale, inamaanisha yai inazunguka. Tutajuaje kama yai inazunguka? Mata tawashaje hii button, tuwashe hii moto kwa tutabonyeza alama kujumlisha, hii button hii yai ama hii alama ya yai yenye kitaa chekundu itawaka, ina maana inamaanisha yai linazunguka ama mashine inazunguka. Baada ya kuseti joto na unyevunyevu, pia baada ya kupima Vizuri, kama nilivyosema hapo awali, kuna vichupa hivi viwili vya maji vipo ndani ya mashine, utavikuta ndani ya mashine. Vichupa hivi utavijaza maji, lakini kwa siku ya kwanza kabisa kitachofanya kazi ni kimoja tu kati ya hivi viwili ambacho ni hiki hapa cha mchongoko. Hiki kazi yake itakuwa ni kazi ya mara ya pili baada ya kuweka mayai, na maana siku ya pili baada ya kuweka mayai. Siku ya kwanza kabisa utajaza maji kichupa chote, utafungua, utajaza maji chupa chote kitajaa juu, then utafunga. Baada ya kufunga, kuna hii plastiki hapa juu utafungua, itatoka. Kuna hiki kitundu hapa juu, na maana kwenye hii mashine pembeni kuna kitundu, utapress hapa, utabinya maji yote yaingie ndani ya mashine. Utanyanyua mashine kidogo, usiharibu mpangilio wa mayai, then utabinya maji yote yaingie ndani ya mashine. Baada ya hapo utafunga kichupa, utakitunza kwa sababu kazi yake bado haijaisha, bado kitakuwa kina kazi kesho, kesho na kesho kutwa mpaka pale mayai yatakuja kutotolewa. Pia siku ya pili, ina maana siku ya kwanza hiki kitakuwa na kazi, kazi hii ndio itakuwa na kazi siku ya kwanza, hii siku ya kwanza kitakuwa kina kazi. Siku ya pili utaweka maji hivyo hivyo, utafungua tena hapo, utajaza maji, then utaplace hapa. Sasa baada ya siku ya pili kuweka maji hapa, pia utajaza maji na hiki kimekaa kina muundo kama perfume. Ina maana utajaza maji, baada ya kujaza maji utakifunga, utafungua mashine yako kidogo, then utaspray mayai yote yaguse maji, angalau hata nusu chupa, mayai yote ili mradi yaguse maji. Na hili zoezi litakuwa ni kila siku. Baada ya kuweka maji huku chini, ndipo utapulizia maji na huku juu. Nafikiri imeeleweka. Kwa wale ambao hamjaelewa, mnaweza mkatupigia simu. Hii ni Kamstore na pia ni Mifugo Plus. Tulikuwa tunashirikiana katika tasnia nzima ya ufugaji kuwaletea vitu vilivyo bora wafugaji wetu wote na wateja wetu wote wa Tanzania nzima. Nasema mashine hii utaipata kwetu kwa bei ya shilingi 180,000 tu, bila punguzo lolote. 180,000 complete badala ya 200,000. Na pia mashine hii ina warranty ya mwaka mmoja mzima. Changamoto yoyote tupigie simu, tutakuja kukuletea mashine nyingine mpya, tutachukua hiyo ambayo iliharibika. Kikubwa tu tunza mashine kwa ustahimili mzuri, itunze sehemu kavu na sehemu yenye upepo na sehemu iliyotulia. Kwa wale wadogo zetu kidogo nyumbani wana changamoto ya usumbufu, kama tunajua nyumbani watoto wana usumbufu, lakini itunze sehemu nzuri. Ese tupigie kwa simu namba 0774608608. Mikoani kote tunatuma, kwa Dar es Salaam tunaweka mpaka nyumbani kwako. Hii ni Kamstore na Mifugo Plus. Karibuni sana.